Mojawapo ya dhumuni la msingi la hatua hii ni kuwa na sera itakayoendana na mabadiliko ya kiuchumi, mazingira, teknolojia, mabadiliko ya kijamii na kisiasa yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ambayo yanagusa maendeleo ya sekta ya utalii hapa nchini. Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwa warsha hii imejumuisha wadau mbalimbali wa sekta ya umma na binafsi ambao kwa namna moja au nyingine huguswa au hushiriki katika maendeleo ya sekta ya utalii hapa nchini. Aidha, kama mnavyofahamu, utalii ni sekta mtambuka na ili kufanikisha ukuaji wake kunahitajika ushirikiano thabiti baina ya wadau wote muhimu. Ushirikiano huu utaweza kuleta matokeo chanya iwapo kuna sera madhubuti ambayo mchakato wake wa maandalizi umeshirikisha wadau wote kikamilifu. Sote tunaelewa ya kuwa utalii ni mojawapo ya sekta zinazokuwa kwa kasi na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi na kupunguza umasikini wa kipato. Ukuaji wa sekta hii umedhihirika pale ambapo katika miaka ya hivi karibuni mapato yatokanayo na utalii yaliongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.7 mwaka 2012 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 2.2 mwaka 2017. Ongezeko la mapato hayo ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka milioni 1.07 mwaka 2012 hadi kufikia watalii milioni 1.33 mwaka 2017. Sekta ya utalii pia inachangia takriban asilimia 25 ya mapato ya fedha zote za kigeni, yani foreign exchange earnings zinazoingia nchini. Mafanikio haya ya sekta ya utalii yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa Sera ya Taifa ya Utalii ya mwaka 1999 na juhudi za serikali kutekeleza sera hiyo kwa ushirikiano na wadau katika usimamizi, uhifadhi na matumizi endelevu ya rasilimali za utalii, utangazaji katika masoko mbalimbali ya utalii duniani na mazingira bora ya uwekezaji. Hata hivyo, naona tunahitaji kujipanga upya na sera hii iende ikawe chachu ya kutupaisha zaidi. Pamoja na mafanikio haya, bado tunaona bado hatujatumia potential yote tulionayo ya vivutio, na hivyo sera hii na mikakati ya utekelezaji itakayofuata itusaidie kuongeza idadi ya watalii kwa kasi kubwa zaidi, kuongeza idadi ya vivutio, kuongeza idadi ya shughuli ambazo watalii wanafanya watakapokuwa hapa nchini, lakini pia kuongeza mapato, kuongeza idadi ya siku ambazo watalii watakaa hapa nchini. Na yote haya yatawezekana kama tutakuwa tuna sera ambayo itaweza kutufikisha kwenye kupata mikakati ambayo itatekeleza sera hiyo na itaweza kutufikisha kwenye malengo haya. Masuala ambayo yametiliwa mkazo katika sera hii ni pamoja na serikali kuendelea kushirikiana na wadau wote wa utalii katika kuhifadhi rasilimali za utalii, kuendeleza rasilimali watu, kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa, kuimarisha mnyororo wa thamani katika mazao ya utalii, kuongeza wigo wa mazao ya utalii kama vile kuendeleza utalii wa fukwe na utalii wa mikutano, kuweka mkazo katika kutangaza Tanzania kama kituo bora cha utalii kimataifa, kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji, pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani na kuendelea kusimamia viwango vya ubora wa huduma za malazi nchini. Sera hii itusaidie pia kupunguza vikwazo kwenye hii sekta, hususan katika uwekezaji. Wataalamu wetu wa uhifadhi wamekuwa rigid sana, wataalamu wetu wa mazingira wamekuwa rigid sana. Kwa kweli hatujakaa kibiashara zaidi, tumekaa kiuhifadhi. Leo hii tunaanza hata kupitwa na kuwa na nchi changa ndogo. Kwa Kwa hivyo muangalie mambo kama hayo, kama yanapaswa kuingia kwenye sera, muangalie namna ya kuyaweka ili huko mbele mikakati yetu ituwezeshe kupata fursa ya kufanya uendelezaji wa namna hiyo. Kwa mfano, kwa nini hatuna barabara za kisasa ambazo ni paved za kutoka kwa mfano kwenye Ngorongoro pale mpaka kufika kwenye mageti ya Serengeti kwenda kukatiza mpaka kule? Why? Tusema sheria za kimataifa, tusema tunahifadhi Serengeti na vitu kama hivyo, lakini kibiashara tunakuwa nyuma, wenzetu wanatupita. Kwa hivyo sera hii tusaidie pia kuweka balance kati ya matakwa ya uhifadhi, matakwa ya mazingira, lakini pia kutumia rasilimali tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni lazima rasilimali hii tuihifadhi, lakini pia tuitumie kutuletea pesa, tuitumie kutusaidia kuhifadhi, lakini pia tuitumie kutusaidia kutatua changamoto za kwenye jamii. Na tutafanya hivyo kama sekta ya utalii itaingiza mapato mengi zaidi kuliko ilivyo sasa, na hilo linawezekana. Sekta ya utalii peke yake tu ingeweza kutatua changamoto nyingi sana za kijamii hapa nchini, ingeweza kutoa ajira kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko sekta nyingine yoyote ile. Mbali na kwamba sekta hii inatusaidia kuhifadhi, tunapata mazingira mazuri, tunapata hewa safi, tunapata mvua, tunapata maji, lakini ingeweza kutusaidia pia kupata pesa nyingi zaidi ambazo zingeenda mwisho wa siku kutatua changamoto nyingine za kijamii.